Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Serikali ya Tanzania imesema sekta ya usafirishaji inachangia uchumi na kukuza pato la taifa, hivyo ni wajibu kutatuliwa kwa changamoto zinazokabili sekta hiyo kwa ushirikiano kati yake na serikali. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Abdallah Kigoda wakati wa ufunguzi wa mkutano mkuu wa mwaka wa chama cha usafirishaji nchini TATOA.
Ni muhimu kwamba tuziondoe hizo changamoto kwa sababu ni changamoto ambazo zinatugusa sisi, lakini vile vile na nchi jirani pia ambazo pia nazo zinafanya shughuli za usafirishaji. Na nimewaeleza kwamba kitu kinachohitajika sasa ni kujenga imani kubwa kati ya serikali na sekta binafsi katika kuangalia changamoto zipi ziondoke ili kusaidia uchumi wa taifa letu.
Tunashukuru sekta ya usafirishaji kila mwaka inakuwa, na kwa kuwa inakuwa sasa, hii ni mchango mkubwa katika pato la taifa. Kwa hiyo tuikuze zaidi. Wakati watu wanakuja kutoka nje, kama waliokuja wataalamu kutoka Malaysia, wanasema tunashangaa sekta ya usafirishaji Tanzania ingekuwa ni mhimili mkubwa, na mpaka sasa hivi inachangia kwa kipato kikubwa katika pato la taifa, lakini tunaamini inaweza kuchangia zaidi na zaidi ilivyokuwa tunachangia sasa hivi kwa kutatua vipengele hivyo vidogo vidogo tulivyovielezea.
Tuendelee na Kurasa. Madhehebu ya dini nchini Tanzania yameshauriwa kutoa elimu ya mara kwa mara kwa vijana walio katika ndoa na wanaotarajia kuingia katika ndoa kwa lengo la kuwa na uelewa utakaosaidia kuepuka mifarakano katika ndoa zao ambayo husababisha kuwepo kwa idadi kubwa ya watoto wasiokuwa na malezi bora. Mke wa Waziri Mkuu Mama Tunu Pinda ametoa ushauri huo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akizungumza katika kongamano maalum la wanandoa na wanaotarajia kuingia katika ndoa, kongamano lenye lengo la kuwaelimisha vijana thamani ya ndoa katika maisha ya sasa.
Sote tunatambua kwamba mifarakano ya kwenye ndoa imechangia kwa kiasi kikubwa watoto kutopata haki zao za msingi na kusababisha kuwepo kwa tatizo la watoto wa mitaani, kuwepo kwa vibaka katika maeneo tunayoishi na madhila mengine tu kama hayo. Sote kwa pamoja tunawajibika kupunguza mifarakano katika ndoa zetu ili matatizo kama haya yasiendelee kutuandama kwenye jamii tunazoishi. Katika ulimwengu wa utandawazi. Nashauri pia tuangalie namna ya kuandaa semina kwa ajili ya vijana wetu ili kuandaa na kuwasaidia namna ya kuingia kwenye taasisi ya ndoa kwa kumshirikisha Mungu kupata mwenza wake.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Watanzania wametakiwa kujiunga na vikundi vya vikoba kwa lengo la kujiinua kiuchumi kwa kuwa vikoba havina dhamana kama mikopo mingine. Mratibu wa sekta ya utekelezaji wa vikoba Bi Flora Masaru ameyasema hayo wakati alipokuwa akizungumzia mkutano mkuu wa robo wa mwaka wa vikoba unaotarajiwa kufanyika jijini Mwanza hivi karibuni.
Vikoba kama vikoba hatuangalii wanawake tu. Vikoba tuko sehemu zote. Tuna vikoba hata vya wanaume, lakini tuna vikoba vya watoto, tuna vikoba vya walemavu. Kwa hiyo wito wangu nao utoa kwa wananchi ni kwamba ni fursa kwao sasa wao waweze kujiunga kwenye hivi vikundi vya vikoba. Kwa sababu wanapojiunga kwenye vikundi vya vikoba, kwanza wao wenyewe wanajijengea yale mazingira na ile tabia ya kuwa na ile hali ya wao wenyewe kuwa wanaweka fedha zao kidogo kidogo. Kwa sababu sisi watu wa vikoba tunaweka hisa zetu sisi wenyewe, baada ya hapo tunaanza kukopeshana kama wanachama.
Kwa kweli kabla hatujaanzisha mfumo wa vikoba tulikuwa na tofauti kubwa sana, kwa sababu kwanza idadi kubwa ya watu wenye ulemavu tulikuwa hatujitambui, lakini vikoba imefanya tujitambue, hata wale ambao walikuwa kwenye mitaa wanaombaomba. Kwa kweli tumejitahidi kupunguza hilo wimbi, japokuwa hatujalimaliza kabisa, lakini idadi kubwa wamejiunga na mfumo wa vikoba na sasa hivi wanaendelea vizuri na wana uwezo hata kusomesha watoto wao bila ya kuombaomba.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyojiri kwa leo. Kesho je, yapi yatajiri?
Tafadhali usikose kuangalia Kurasa, na pia tutumie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Tumaini Mzengi. Endelea kuangalia vipindi bomba kabisa hapa EATV.